Kama unavyoona shughuli zetu, lakini pia vitendea kazi vyetu unaviona. Kwa hiyo tukishatoka kuosha kwenye karo hilo tunaanika, lakini tunakuja kukaanga hapa kwa kuni kama unavyoona. Kwa hiyo tunafanya kazi hii kwa muda mrefu. Lakini tunaathirika kiafya kwa kupikia kuni. Mimi mwenyewe ni mbovu wa macho, lakini sio pressure kama nilivyokuwa nikifikiri. Baada ya kupimwa nimeonekana ni macho yana ukungu kwa maana ya moshi umeniathiri. Kwa hiyo sisi binafsi kama wanakikundi wa Kusama tunafurahia ujio wako.
Kwa miaka mingi hili swala la nishati ya kupikia tumekuwa hatulipi uzito, lakini ukitazama Watanzania walio wengi nishati ambayo ni lazima waitumie ni ya kupikia. Kwa hapa utakuja kufungia ka system kazuri na mtungi hapo ili uweze kukaanga dagaa zako na upate ile nembo ya nini.
Asante sana mheshimiwa. Mimi naomba niseme kwa niaba ya wenzangu. Tunashukuru sana kwa ujio wako.
Ndio.
Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Leo tumepona, lakini si mimi tu, lile jiko nitalichukua kama mfano hata kwa kina mama
Kabisa. Na sisi tutaendelea kuwasapoti na kusapoti wengine. Sisi sio kwamba tutagawa kama, lakini tutawekea utaratibu ambao iwezekane kwa wote. Sawa?
Asante sana.
Asante mwanangu.
Asante sana. Karibu.